Agizo hilo limekuja baada ya uongozi wa kiwanda hicho baada ya kutembelewa hapo na kushindwa kuonana na uongozi, jambo ambalo limemshtua Waziri Jafo na kujiuliza kuna shida gani kwenye kiwanda hicho.
Kitendo hapa watu wangu nyewe mmeshawapa taarifa kwamba waziri wa mazingira, na nimekuja hapa kwa sababu kulikuwa na malalamiko kiwanda hichi kinatumiwa vumbi kwenda uraiani. Na nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya ukaguzi. Wahusika wote hawapo. Na mitambo yote mfanye imezimwa. Manake mitambo ingekuwa inawashwa leo ningeshuhudia jinsi gani malalamiko ya wananchi waliowazungumza ni ya kweli. Mtu wa NEMC, chukua hatua mara moja, sawa? Na kuagiza chukua hatua mara moja. Na ndio maana hii mitambo imezimwa na nimepata malalamiko wananchi wakilalamika kwamba kiwanda hichi kinachafua mazingira na wananchi wapiga kelele sana.
Aidha, Waziri Jafo amewataka wawekezaji wote nchini ambao wanatumia malighafi za vyuma chakavu kutengeneza nondo kufuata utaratibu wa sera za nchi waliosaini mikataba ya kimataifa kuona namna nzuri ya kuagiza vyuma chakavu ambavyo iwapo itatokea milipuko inaweza kuleta madhara kwa wananchi.
Watu wanapokea mizigo bila utaratibu. Manake kwa utaratibu huo unaruhusu hata uharibifu wa miundombinu ya serikali na ya watu wengine binafsi. Watu wanajikusanyia chochote kinachokuja bila kujua kimetoka wapi na kwa uzito gani. Na wengine hata tarehe hawaandiki.
Hata hivyo, Waziri Jafo ameupongeza uongozi wa kiwanda cha nondo cha Rhodia kwa kutunza mazingira, hivyo wawekezaji waige mfano wa kiwanda hicho.
Kiwanda chenu ni kizuri, naomba niseme nimefarijika na kiwanda hichi. Katika ziara zangu zote za viwanda nilitoka ninaanza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hichi ndio kiwanda cha kwanza nimefurahi sana. Naomba nizungumze kwa katika viwanda vyote. Maana sehemu zingine mtu unaondoka anatoka jasho mpaka katika meno kwa sababu amekosa kufuata utaratibu. Lakini hapa kwa kweli sio siri, ndio kiwanda cha kwanza nimekuwa na furaha zaidi kilichokuwa na vigezo na ile kiwango cha nondo milimita 8 mpaka milimita ngapi?
40.
40. Ni kiwanda cha kwanza Tanzania. Kwa hiyo endeleeni, naomba msirudi nyuma. Hatutaki kiwanda kife, tunataka kiwanda kisonge mbele.
Mkurugenzi wa kiwanda cha Rhodia Salesh Patel alipata fursa ya kuelezea kazi za kiwanda jinsi kilivyokuwa na uwezo wa kuzalisha nondo za milimita 40.
Rhodia Group ilianza Arusha kuuza bidhaa za chuma kama duka 2002. Baada ya muda tukaanza kuwekeza kiwanda kimoja Arusha cha kutengeneza nondo. Tukaendelea kujipanua, tukaanza kuweka kiwanda cha plastic na gypsum. Kabla ya miaka 3 tumehamia Dar es Salaam ambayo ni Mkuranga hapa. Tumeanza kutengeneza kiwanda cha plastic, kiwanda cha tube mill na kiwanda cha nondo. Na nondo hii inatengenezwa kuanzia milimita 8 mpaka milimita 40, ambaye ni BS standard zinazotumika kwenye government project zote. Kwa mfano unaweza chukua Nyerere Hydropower, Selander Bridge, reli ya kati. Rhodia Group sasa hivi inazingatia sana mazingira.
Jafo alikuwa wilayani Mkuranga kwa ziara ya siku moja. Mariam Songoro, Azam News, Mkuranga, Pwani.